Kabisa Algeria. Ite dabi ya kaskazini mwa bara la Afrika. Karibu sana kushuhudia moja kati ya mechi bora kabisa, lakini ikiwa katika michuano mikubwa barani Afrika inayotoa heshima kwa ligi mbalimbali barani Afrika. Karibu sana katika CHAN 2022. Leo kushuhudia mchezo wa Algeria dhidi ya Libya. Ni mechi ya kibabe, mechi ya mwenyeji wa michuano dhidi ya moja kati ya mshiriki wa mara kwa mara katika michuano ya CAF. Karibu sana, marhaba katika dimba moja kati ya viwanja bora kabisa vya Nelson Mandela, ikiwa ni kumbukumbu ya moja kati ya watu mashuhuri kabisa katika bara la Afrika, Nelson Mandela, uwanja ambao una uwezo wa kubeba watazamaji ambao wameketi zaidi ya 40,000.
دعونا نشاهد الفرق الوطنية من المنتخب الجزائري والمنتخب الليبي. Let's welcome the national team of Algeria and Libya.
Uwanja huu ukiwa katikati ya hekari 68, lakini kumbuka ni moja kati ya viwanja vya kimataifa kweli kweli, lakini pia moja kati ya kiwanja ambacho kina hadhi kubwa na hadhi ya kimataifa. Viwanja vichache sana Algeria ambao vina hadhi ya uwanja kama wa Nelson Mandela. Na hii leo unashuhudia moja kati ya mechi kubwa ya ufunguzi, Libya dhidi ya Algeria ambao ndio wenyeji wa mchezo. Mashabiki wamejitokeza kutosha kabisa, furaha unaisikia, lakini pia raha unaiona kwao. Heshima full tank kwa mashabiki wakiwa wamekuja kushuhudia mchezo wa ufunguzi michuano ya CHAN 2022, Algeria mbweha, unaweza ukawaita hivyo, wajangwani dhidi ya Libya ambao wao pia wenyewe wanajiita walinzi wa Mediterania, wakiwa wamekuja hapo. Mashabiki wamejitokeza wa kutosha kabisa. Mwenye simu yake anachukua kumbukumbu, mwenye kuweza kupiga makofi anapiga makofi. Muhimu ni kuhakikisha kwa katika jambo hili muhimu kila mmoja amefika. Sasa huu ni wakati wa kwenda kusikiliza nyimbo za timu za taifa.
قطر المستطاع لعزف.
Abongile Tom, mwamuzi kutoka Afrika ya Kusini, leo yeye ndio ana kazi ya kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu. Sehemu ya kukumbushana tu kwa kile ambacho kinakwenda kutokea kikosi cha Libya. Kocha mkuu wa Algeria Madjid Bougherra huyo hapo ana kazi ya kufanya hii leo. Kumbukumbu nzuri kwa Algeria, mara ya mwisho wakihodhi michuano mikubwa walifanikiwa kutoa.
السادة الحضور، دقيقة حداد على أسطورة كرة القدم بيليه.
Kocha Corentin Martin ni miongoni mwa makocha watatu tu kati ya 18 ambao si wazawa wa Afrika.
Ladies and gentlemen, let's observe a moment of silence for the football legend Pelé.
Lakini hapa itakuwa ni sehemu ya kutoa heshima kwa moja kati ya lejendari wa mpira wa miguu ambaye ametutoka siku za hivi karibuni, majuma kadhaa tu ambayo yamepita, Pele. Pumzika kwa amani Edson Arantes do Nascimento, wenyewe wakiwa wanamfahamu zaidi kama Pele. Heshima full tank kwake Abongile Tom Kipyenga, nikiweka sawasawa kwa ajili ya kuruhusu mchezo kuanza. Waliovalia uzi mweupe hao ni Algeria, uzi mwekundu ni Libya. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, ni Tagato James Tagato, karibu sana kushuhudia mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN, ikiwa ndio kwanza shughuli tunaianza hii leo. Algeria mwenyeji wa michuano hii dhidi ya Libya, ukiwa ni mchezo wa dabi ya kaskazini mwa Afrika, mchezo ambao unatoa tafsiri ya kile ambacho kinatokea sasa, ni Algeria ama Libya. Ni swala kusubiri na kuona. Mali ameichukua sasa na Wafi amenyang'anywa kutoka mpira nje, na mwamuzi anasema utarushwa. Namwambia Aymen Mahus, yeye ndiye ambaye ameucheza mpira kwa mara ya mwisho. Haya, mali sasa imerushwa.
Na ucheza sasa Libya. Kamata vyema kabisa, sogeza mahali ile. Imemfikia kwake Mokhtar Behita. Cheza tena Mokhtar Behita. Rejesha mpira kwa uzuri kabisa, umekaa vyema na anauelekeza Belaid kwake sasa Ayubu. Cheza katikati ya uwanja, wajaribu kutengeneza mashambulizi Algeria, weka pasi, pinpoint pass ile imefika vyema kabisa sasa Mokhtar, weka njiani, anautazama vyema, weka cross ndani katika nafasi, ondosha, bado tena mahali ipo Algeria tena katika eneo zuri, wa kwanza wa pili, cheza mpira umekwenda katika mikono ya Muadi Alafi. Alikuwa kwenye nafasi nzuri kweli kweli ya kucheza mpira, pengine uchaguzi wake wa wapi pa kupeleka mpira ndio imekuwa shida, lakini ukitazama namna ambavyo shambulizi lilikwenda kutengenezwa, unaweza ukaona namna ambavyo alitengeneza mikimbio bora kabisa wakati anaufuata mpira, weka cross ndani, ameshindwa kufika vyema vile ambavyo pengine alitaraji itakuwa. Hossein Edin ameshindwa kucheza vile ambavyo pengine wengi walitaraji utakuwa. Mchezo umeanza kwa kasi kweli kweli. Mali sasa Okasha amenyenyuka, Majid haelewi, cheza mpira nyuma sasa, eneo zuri, sogeza mali, imefika vyema, cheza sasa na Ali Alamani katikati ya uwanja, amerejeshewa mpira ule, fanya nini? Haya, ipigwa pasi. Wamekuwa na wakati mzuri wa kushiriki mara kwa mara michuano ya CHAN, hii ikiwa ni mara ya 7 michuano ya CHAN inafanyika, wao wameshashiriki mara 5. Weka mpira ndani, amekwenda kucheza Muaid Alafi, alikutana mali akaigonga vile vile ilivyokuja. Muaid Alafi amefanya kazi ya kutosha, alikuwa Aymen Mahus, wacha mtu amempindua, kile amenyang'anywa boli, amechukua sasa Algeria, sogeza mali kwa uzuri, anayo sasa Meziane. Meziane mali anayo, anahesabu wawili watatu, cross ya chini chini, lakini amebatiza mtu, umekwenda nje, kona ya mchezo. Ali Alamami ilibidi kwenda kufanya kazi. Aymen Mahus yuko chini kwenda kukutana na daruga lile, wakati anakwenda kuondosha mpira Ali Alamami akachomekea kuingiza mguu. Zakaria Draoui mmoja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri barani Afrika, akiwa amezaliwa Februari 20, siku kadhaa zijazo tutakuwa akifurahia ama akisherehekea birthday yake Februari 20, 1994, hivi sasa akiwa anaitumikia CR Belouizdad, lakini pia cheza kama kiungo. Yeye amepita pia RC Kuba, CR Belouizdad, kisha akaenda ES Setif na amerejea tena CR Belouizdad mwaka 2020. Na yeye kimsingi Zakaria Draoui ameitumikia timu ya Algeria kwa ngazi tofauti tofauti, ikiwemo ile ya vijana wadogo chini ya umri wa miaka 23. Amechezea haya Algeria sasa wasukuma shambulizi, wamekataa Libya. Kwa tena mali amenyang'anywa mtu katika nafasi nzuri, amekwenda kupitia mpira ule sasa. Zindin cheza kwake Mokhtar Behita, rejesha mpira ule kwake Zindin Belaidi, weka kwa mlinda lango Alexis Guendouzi, cheza na Ayub anayo cheza tena, sogeza mali wanayo sasa, lake la kushoto Joseph wapi, tazama nani wa kucheza naye, weka pasi kwenye njia, anapiga hivi kama mtu pia kanyonga kala kibuyu, yuko chini, maumivu ni makubwa. Ayubu Uzi ameona kile ambacho kimetokea na kutoa msaada, ndiyo kazi yake kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu ama kabumbu. Jaribu kuwa kucontrol mpira ule.
Ya pasi njiani, ameshindwa kucontrol vyema. Cheza sasa, haya wanao Algeria wenyeji. Cheza pasi ya ndani ile, lakini ameukimbilia mpira na kwenda kutoa sasa. Haya, ametandika reli. Zakaria Draoui cheza pasi hapo, anaiomba tena. Man amenyang'anywa mpira. Libya sasa mali wanayo wao. Shinikizo lile Zakaria Draoui anausogeza mpira katika nafasi. Oh, amekwenda kucheza mpira, ni penalty. Yes, ni penalty. Abongile Tom ameonyesha ishara kwamba ni penalty, alikwenda kucheza mpira Aymen Mahious, na yeye ndio akafanikiwa kucheza mpira, akifanikiwa. Tazama pasi isiyo na macho, pasi mkaa Mwaid alafu anafika kwa kuchelewa, akimfanyia madhambi Ahmed Mahus. Tazama namna ambavyo alikuwa mjanja, akaenda kucheza mpira, miguu ya Mwaid Alafi imefika kwake Ahmed Mahus, taratibu akaenda chini. Mwamuzi wakati Abongile Tom ameliona tukio vyema kabisa kwa macho yake ya nyama, haikuhitaji VAR. Anamwambia Mwaid Alafi, kaa katika usawa wa nguzo, lakini pia kaa katika mstari wa goli wakati mchezo ama wakati mpira unapigwa, mguu mmoja uwe katika mstari wa goli na mwingine utaweka popote unapotaka. Lakini anaendelea kukumbusha kwamba mpira uwekwe hapa katika spot kick, ambapo ndipo utakwenda kupigwa mpira ule. Na sasa itakuwa ni penalty wakipata Algeria baada ya kusukuma mashambulizi kwa muda mrefu. Dakika inaelekea 56 ya mchezo. Faida kubwa sasa wanayo Ahmed Mahus katika boli. Ahmed Mahus ni yeye dhidi ya Muaid Alafi. Macho kwenye boli, macho kwa mlinda lango, umakini wa kutosha, utulivu wa kutosha pia. Shusha pumzi. Muaid Ahmed, wow! Utulivu wa kutosha. Ukisikia ule utu na utulivu ule ambao aliuimba Ali Kiba, ndio huu ambao anauonyesha Ahmed Mahus. Mtulivu na amekwenda kumtazama Muaid Alafi wapi ambapo anaelekea,
هدف للمنتخب الجزائري. Goal for Algeria.
taratibu mno akausogeza mpira. Makosa ya Ahmed
بتسجيل اللاعب رقم 18 أيمن محيوس.
yamekwenda kuwanufaisha. Alikuwa ni Belkasim Rajab yule.
By player number 18 أيمن محيوس.
Ahmed Mahus akaenda kunufaika na mpira ule na amekwenda kucheza yeye mwenye utulivu wa kutosha kabisa. Penalty namna ambavyo inakwenda kupigwa, wow, Jorginho style imekwenda kupigwa hapa, ama Bernardo style imekwenda kupigwa hapa katika uwanja wa kumbukumbu, moja kati ya watu maarufu zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla, uwanja wenye kumbukumbu nzuri kabisa ya Nelson Mandela. Penalty inapigwa na ndio bao la kwanza likiandika historia. Ahmed Mahus anaandika historia ya kufunga bao la kwanza dakika ya 57 kwa mkwaju wa penalty, akiwatanguliza Algeria. Algeria 1 Libya 0 katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa michuano ya CHAN. Mwenyeji ameanza vyema na rekodi kama ambavyo nilikwambia, rekodi nzuri kweli kweli Algeria, hasa anapohodhi michuano mikubwa barani Afrika. Hii ni mara ya pili kuhodhi michuano mikubwa barani Afrika. Mara ya kwanza katika ile michuano ya senior team ilikuwa ni 1900. Wadi Eisa pia kuchukua nafasi. Wadi Salem Eisa ingia, cha tuone naye ataleta nini katika kikosi. Nyota wa kimataifa wa Libya anayekipiga katika klabu ya Al Ittihad, umri wa miaka 23 tu, naye anakuja kuonyesha moto alionao, mabadiliko ya kiufundi, lakini wakati huo huo pia fanya mabadiliko.
تبديل لمنتخب الجزائر. دخول اللاعب رقم 25 شعيب قبيح.
Lamri Lahmer anakwenda nje,
خروج اللاعب رقم 17 أيمن حمري.
Mabadiliko haya pia ya kiufundi na Shwabi Debi anaingia kuchukua nafasi yake.
Substitution for Algeria.
Shwabi Debi,
Coming on the field, player number 25, Shuaib Dabir. Coming off the field, player number 17, Ayman Hamri.
Shuaib Debi. Haya, katika nafasi amekwenda kucheza mpira, mlinda lango, kazi nzuri ameifanya. Mikono imara ya Alexis Guendouzi imeliweka lango salama. Jaribio zuri kweli kweli. Omar El Kuja alitandika shuti kali, shuti la mita. Alikuwa anajaribu kumtazama Alexis Guendouzi, lakini mikono imara ya Alexis Guendouzi imeupeleka mpira nje. Kona. Haya, sikiza mpira wa kona huo umechongwa na umeondoshwa katika hatari wanaokimbilia sasa Algeria. Sasa mpira wa shambulizi la kujibu hilo. Tafsiri ya Majid Bughaira, utulivu umekosekana. Pasi ilipigwa njiani ikapita vyema kabisa. Si mara zote unaweza kuona mpira ukipigwa namna hii. Meziane akacheza mpira ambao umeshindwa kukutana na kasi ya Ahmed Kenduchi. Wajaribu kumtafuta Ahmed Kenduchi, ikiwa ni pasi yenye kasi angekwenda vizuri, basi ile pasi iliyopigwa na Abdurrahman Meziane anapiga tu tap in na anafanikiwa kutumbukiza mpira, maana ulishapita. Haya, cheza, nimekwambia Hossein Rezigi katika kipindi hiki cha pili, katikati imekuwa sehemu yake ya kujidai. Anacheza anavyojisikia, anacheza anavyoona, anaituliza timu vizuri kabisa. Ameendelea kuwa bora eneo la katikati, pengine pia ubora unaongezeka kwa sababu timu inaongoza. Hussein Edin Rezigi. Mohamed Motoka ndani, mpira cheza kwa kichwa, ameshindwa kuelekeza tena vyema. Ya kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kufanyia kazi ni mipira ya vichwa. Wanafanikiwa sana Libya kuifikia mipira, lakini namna ya kuielekeza ielekee katika lango, hiyo imekuwa mtihani. Mansua Makari naye pia ameshindwa kutumbukiza mpira katika nyavu. Dakika nazo zinazidi kuyoyoma, 4 tayari zimeshakatika mpaka hivi sasa. Okasha huyo hapo beki wa kushoto ambaye sasa anakwenda kupumzika nje. Bila shaka sasa mabadiliko haya yanaonyesha pia mabadiliko ya mfumo kwa namna ambavyo timu inacheza. Salah Eldin Fakrun, Mohamed Ali Ramadhani Ali pamoja na Mansua Makari wanacheza kama mabeki watatu hivi. Bila shaka mwalimu amejaribu kuingiza wachezaji ambao wako offensive zaidi na kuacha defenders wake imara watatu. Endelee kuweka mambo sawasawa kwenye eneo la ulinzi. Haya, cheza mpira katika eneo zuri, bado tena nyang'anywa mpira sasa. Libya wanakwenda katika nafasi nzuri, amewekwa chini, mwamuzi anasema twende. Lalamika Salah akiwa anaamini kufanyiwa madhambi na walipaswa kupata mpira wa kutenga. Mwamuzi ameendelea kusimamia msimamo wake ule ule.
Mujibu wa muda, dakika 6 tayari zimeshafika. Mwamuzi ni kama anaonyesha kwamba dakika 6 zimefika. Algeria bench limenyanyuka bila shaka, taka kufurahia. Libya tena, dakika 6 zimetamatika, lakini mwamuzi ameona kile ambacho kimetokea. Weka sasa mpira wa kutenga. Zama namna ambavyo ilikuwa alikwenda kukuta mpira vizuri kabisa, akasukumwa wakati anajaribu kwenda kucheza mpira Muaid Isa, na sasa ni mpira wa kutenga. Bila shaka unaweza ukaliita shambulizi la mwisho muhimu kabisa ambalo wamelipata Libya, shambulizi ambalo linaweza kubadili chochote ama linaweza kubadili kila kitu, na walau wakaondoka na alama moja katika mchezo wa hii leo. Katika boli yuko Mohamed El Munir, wakati huo pia Alexis Guendouz anaendelea kupanga ukuta wake vyema. Mahesabu pia Majid Bougherra, kocha mkuu wa kikosi cha Algeria, naye pia ana mahesabu makali kweli kweli pale pale yalipo katika bench. Wamenyanyuka wachezaji, wanatamani bila shaka hili liwe jambo. Taraj Farha, uwanja wote umenyanyuka, kelele zinasikika, maombi kwa Libya, maombi kwa Algeria, kila mtu anamwomba Mungu wake kivyake. Shambulizi la hatari kweli kweli. Haya, yuko pale Taral, yuko pia Mohamed El Munir. Taral cheza mpira, amembatiza mtu bado tena katika nafasi nyingine, batiza tena mtu, gonga mpira umekwenda nje. Naam, dakika 90. Unasemaje? Siri ya mwamuzi ni kama wasubiri hivi kuona nini ambacho kinakwenda kutokea. Kitazama kama hakuna jambo. Dakika 90 za mchezo zimetamatika. Dakika 90 ambazo zimekwenda kuwapa alama tatu muhimu wenyeji Algeria.
هدف مقابل صفر لمنتخب الجزائري.
Dakika 90 muhimu kweli kweli kwa kikosi cha Algeria, wakiondoka na alama tatu.
Final score 1-0 for Algeria.
Furaha kwa bwana mdogo huyo. Libya 0, Algeria 1. Alama tatu muhimu wanaondoka nazo Algeria, alama tatu muhimu wanazipata wenyeji wa michuano ya CHAN kwa msimu huu.
جائزة أفضل لاعب البنالتي اللاعب الجزائري رقم 14 حسام الدين ميرسي.
Furaha kweli kweli, raha mno ambayo wameipata wa Algeria, lakini burudani unaishuhudia pia popote pale ulipo, ukiwa nyumbani kwako ama popote pale ulipo kupitia TV3
Total Energies man of the match for the Algerian player number 14 حسام الدين ميرسي.